Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global TV Sport unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo nimekuandalia makala maalum ambayo inamhusu beki anayetaka kusaini Yanga, namzungumzia Pascal Wawa. Serge Pascal Wawa ni jina lililojizolea umaarufu mkubwa kwenye michuano ya Kagame Cup 2015 iliyomalizika kwa Azam kuchukua ubingwa wa kombe hilo ilipokutana na Gor Mahia ya Kenya na kuicharaza kwa mabao 2-0 kwenye mchezo wa fainali uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na Azam kutangazwa mabingwa wapya wa kombe hilo. Wawa ni beki aliyewahi kukitumikia kikosi cha Azam FC kabla ya kwenda El Mereikh ya Sudan. Amezaliwa Januari 1, 1986 Bingerville, Ivory Coast na sasa kuna tetesi za kushuka katika klabu ya Yanga. Wawa alianza kucheza mpira mwaka 2003 kwenye Academy ASEC Mimosas ambayo imezalisha wachezaji wengi wa Kiafrika wenye majina makubwa barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Januari 19, 2009 Wawa alienda kufanya majaribio kwenye klabu ya FC Lorient ya nchini Ufaransa, lakini mwaka 2010 alijiunga na miamba ya soka ya Sudan, timu ya El Mereikh kwa mkataba wa miaka 3. Na Novemba 2014 Wawa alijiunga na timu ya Azam ya jijini Dar es Salaam na kwa sasa ni mchezaji huru. Wawa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast waliocheza michuano ya Olimpiki iliyofanyika mwaka 2008. Mwaka huo michuano hiyo ilipigwa Beijing, China kuanzia Agosti 7 mpaka Agosti 23. Wawa alipata nafasi ya kucheza jumla ya mechi 4 ambazo Ivory Coast ilicheza kwenye mashindano hayo. Ivory Coast ilipangwa kundi A pamoja na timu ya Argentina, Australia na Serbia. Kwenye kundi hilo Ivory Coast ilimaliza ikiwa nafasi ya pili nyuma ya Argentina waliongoza kundi wakiwa na pointi 9, wakati Ivory Coast ikimaliza ikiwa na pointi 6 baada ya kushinda michezo miwili ilipokutana na Serbia ambapo ilishinda kwa goli 4-2 na ushindi mwingine ukiwa dhidi ya Australia kwa goli 1-0, wakati ilipoteza mchezo wake dhidi ya Argentina kwa goli 2-1. Ivory Coast ilicheza mechi yake ya mwisho kwenye hatua ya makundi dhidi ya Australia na kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kukata tiketi ya kucheza robo fainali ya michuano ya Olimpiki, na Wawa akafanya kazi vizuri na kuipeleka timu yake hatua ya robo fainali. Mechi ya robo fainali ya Ivory Coast ilikutana na Nigeria ambapo Ivory Coast ikafungwa kwa goli 2-0 na kuondoshwa kwenye mashindano hayo. Serge Wawa alikuwa sehemu ya kikosi cha Ivory Coast kilichoanza. Wawa ana uzoefu wa michuano ya kimataifa kushiriki kwake kwenye michuano ya Olimpiki 2008 na kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza kulimpa uzoefu wa hali ya juu. Kwa michuano ya Olimpiki alikutana na washambuliaji bora Ulaya na duniani. Alikutana na washambuliaji kama Messi, Aguero, Di Maria na Odemwingie na wengine ambao alimudu kuwakaba na kuzidi kujifunza mbinu mpya na kukabiliana na wachezaji wenye viwango vya juu. Lakini amecheza michuano ya Afrika ngazi ya vilabu akiwa na klabu yake ya zamani El Mereikh na kupambana na washambuliaji hatari barani Afrika. Muda wote hawapo uwanjani, Wawa ameonekana kuwa ni mchezaji anayejituma wakati wote wa mchezo, anatumia nguvu pale inapohitajika, lakini vile vile anatumia akili nyingi pale anapolazimika kufanya hivyo, hasa anapokuwa anamkaba mchezaji ndani ya eneo lake la hatari. Anapokutana na mshambuliaji asiyeweza kupambana, inakuwa ni kazi rahisi kwake kuondoka na mpira kirahisi. Wawa amekuwa tofauti na mabeki wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, na hii inatokana na uzoefu wa kujitambua kuwa yeye ni mchezaji wa kimataifa. Ni mara chache sana amefanya faulo pale anapomkabili mpinzani wake, na hiyo imepelekea kuzuia kadi ambazo si za lazima kwake. Hajawahi kuhusishwa vibaya kwenye maisha yake ya nje ya uwanja. Hajawahi kuhusishwa vibaya kwenye maisha yake ya nje ya uwanja, tofauti na wachezaji wengine wanaopata pesa nyingi kutokana na mishahara yao. Kwenye kombe la Kagame amekutana na wachezaji ambao kwake ni wa kawaida sana na akaweza kuwamudu vyema kiasi cha kuwafunika na kujizolea tunzo za Man of the Match kila kukicha. Timu yake ilipokutana na Gor Mahia, wadau wa soka wakawa wanasubiri kushuhudia vita kati ya Wawa dhidi ya Olunga, mshambuliaji wa Gor Mahia aliyeibuka mfungaji bora wa michuano hiyo. Lakini mambo yalikuwa tofauti kwa sababu Olunga alishindwa kutamba mbele ya Wawa. Wawa amekaba akina Aguero wanaosumbua akina John Terry Ulaya, Messi na wengine wengi.
Huyo ndio Pascal Wawa, mchezaji aliyetoa tunzo ya beki bora wa mashindano ya Kagame na kuchukua tunzo ya Man of the Match mara tatu ndani ya mashindano ya Kagame Cup na kuiongoza safu yake ya ulinzi ya Azam kumaliza michuano hiyo ikiwa haijafungwa goli hata moja tangu hatua ya makundi hadi fainali, na sasa anatarajiwa kushuka Yanga. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu andikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Na ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.